Niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ile aliyotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada hii ni ibada makini, ibada hii ni ibada muhimu. Ni kati ya mambo mazito ambayo Bwana Yesu alituagiza kwamba tunatakiwa kuyafanya. Alipokula na kunywa pamoja na wanafunzi wake, alisema mtafanya hivyo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Tunapokula na tunapokunywa, tunaitangaza mauti ya Yesu Kristo hata atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja duniani kwa ajili yetu, alikuja kwa ajili yetu, alimwaga damu yake, alijitoa dhabihu, na kwa kufa kwake msalabani tumepata masamaha ya dhambi, tumehesabiwa haki, tumepokea uponyaji, tumefunguliwa, tumepokea uzima. Alizikwa akafufuka kuthibitisha wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofanya ibada hii, tunaendelea kutangaza ya kwamba sisi ni ndugu katika Kristo. Tunadumisha umoja wetu tukiwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Basi sawasawa na neno ambalo tumelipokea siku ya leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu na ibada hii ambayo tunakwenda kuifanya, basi tambua wazi ya kwamba ibada hii itathibitika kwa kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema mstari ule wa 27, basi kila aulaye mkate huu au kukinywea kikombe hiki cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Ndio maana tangu wiki iliyopita tumetangaza ili mtu ajiweke vizuri kwa ajili ya ibada hii takatifu. Unatakiwa kuingia katika ibada hii takatifu ukiwa umejihoji na ukiwa umejiweka tayari na ukiwa umejitakasa. Na ikiwepo upo katikati yetu hujaokoka, mtumishi wa Mungu ameita hapa, na inamaanisha kwamba hakuna katikati yetu ambaye hajaokoka, ambaye hajatengeneza na Mungu. Lakini ikiwa hujaokoka, basi ustahili kushiriki kikombe hiki. Na nikuite tena katikati yetu, kama upo ambaye ungependa kushiriki ibada hii na bado hujatoa maisha yako kwa Bwana Yesu, karibu utengeneze ili ushiriki ibada hii ambayo ni ya maana sana katika maisha yetu. Ikiwa haupo, basi na wewe ambaye utashiriki kikombe hiki, waweza sasa kuinamisha kichwa chako kwa mara nyingine. Nikupe dakika mbili tatu ukajihoji, na kama liko jambo lolote, basi tafadhali ukatengeneze na Bwana, ili ukiwa safi kabisa unapokuja kushiriki ibada hii. Damu imebubujika ni ya Immanuel. Tusimame. Damu imebubujika ni ya Immanueli, wakioga wakioga wenye taka usafi wa kweli, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wakioga wenye Umenikirimu nisiyestahili kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli, ya mali ya kweli, ya mali ya kweli. Haleluya, kwa damu yako sehemu ya mali ya kweli. Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baba, ninasema asante kwa ajili ya vipande hivi vya mkate, ambapo kilikuwa ni kipande kimoja na vimewekwa kwa vipande ili tushiriki. Ninakushukuru na viweka mikononi mwako, vikatakasike na kufaa katika ibada hii. Na tunapokuwa tunakula vipande hivi vya mkate, tukaendelee kukumbuka ya kwamba Bwana Yesu, wewe ulijitoa dhabihu, ulitoa mwili wako ukafa msalabani, ili sisi tupate masamaha ya dhambi, ili sisi tupate wokovu, ili sisi tupate uponyaji. Nami ninaomba ya kwamba kila atakayekula kipande hiki mkate, basi ndani yake akaendelee kutangaza mauti yake. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Vivi hivi baada ya kula, akatwaa kikombe akisema, hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, anasema asante. Tunapokinywea kikombe hiki, tunaendelea kutangaza mauti yako. Baba, mzao huu wa mzabibu na uweka wakfu mikononi mwako, nikiomba ukatakasike kwa ajili ya ibada hii ya meza ya Bwana. Baba, ninaomba tunaponywea, tunapokunywa, tukaione ile damu uliyoimwaga pale msalabani kwa ajili ya masamaha ya dhambi zetu na kwa ajili ya ukombozi wetu. Baba, ninasema asante. Tunapokunywa tupokee uzima, tupokee afya. Tunapokula mkate huu tutangaze mauti yako Yesu Kristo. Tunapokinywea kikombe hiki tutangaze mauti yako Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi wakati huu kila mmoja atapita, utachukua kipande cha mkate utakula na utakunywa na utarudi kwenye kiti chako ukiendelea kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu imebubujika ni ya Imanueli, wakioga kwenye taka usafi wa kweli, Rakantariabasika yabakuriabasakamo.